Na sebre. Basi tukaendelea kuishi pale mpaka watoto wakaanza shule, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la nne. Yule mzee wangu akaanza kazi ya ulinzi, akapata kazi za ulinzi kule kule. Basi haya, akaanza kulinda maduka. Sasa kule alikokwenda kulinda maduka akakutana na walimu, akaanza kumfundisha, we mzee unapata shida, kwa nini unapata shida? Una mke wako umezaa watoto mapacha, unapata shida, kwa nini usimtoe mtoto mmoja ukapata utajiri? Yule mzee wangu sasa akasema, ah, kweli mimi na mtoto na watoto mapacha. Basi yule mzee wangu sijui katika maelekezo yao walivyoelekezana, yule mtoto wa kike yule ambaye ni Kulwa akaanza kuumwa, akaanguka tu shuleni ghafla. Nikaitwa mimi, mtoto kaanguka kule. Wakati kipindi hiko mimi naanza kugonga mawe cha Simba, kuna sehemu tulikuwa tunachimba chimba mawe, tunagonga mawe, tunauza kokoto. Naambiwa mama Kulwa, mtoto wako ameanguka shuleni. Kasema ameanguka na nini mtoto?